Kama una miaka kuanzia 30 kushuka chini, haya ni mambo 7 unatakiwa kuyazingatia. Jambo la kwanza, hakikisha unakuwa na chanzo cha kipato ili kusaidia kuingiza fedha. Hakuna namna utaishi maisha yenye uhuru pasipokuwa na chanzo cha kipato. Utakuwa mtumwa wa wengine na mbaya zaidi utakuwa tegemezi. Jambo la pili, kama uko chini ya miaka 30, jifunze kuwa na nidhamu ya fedha kwenye matumizi yako ya fedha. Usitumie pesa hovyo. Kuwa na kiasi, kuwa na utaratibu, kuwa na nidhamu. Jambo la tatu, kama uko chini ya miaka 30, jifunze kutunza fedha, jifunze kuweka akiba. Ni jambo la muhimu sana. Jambo la nne, kama uko chini ya miaka 30, jifunze kuwa na network ya watu sahihi. Tengeneza mtandao wa watu wa maana. Usizunguke na kila mtu, usikae na kila mtu, usipende urafiki uliopitiliza na kila mtu. Wengine hawana maono, wataharibu mwelekeo wako. Ambatana na watu sahihi. Practice top quality people. Sawa? Jambo la tano, kama uko chini ya miaka 30, jifunze elimu ya fedha. Itakuja kusaidia sana kwenye maisha yako. Watu wengi wanatumia nguvu nyingi na wengine wanaendelea kustagnate, wanaendelea kushindwa kupata mwelekeo wa maisha kwa sababu hawana elimu ya fedha, hawajui pesa zinatumikaje, hawajui sheria za fedha, hawajui kanuni za fedha. Jifunze sana elimu ya fedha, itakuja kukutoa na kukusaidia sana. Jambo la saba na la mwisho, jifunze kufanya uwekezaji katika umri mdogo. The more you start early, the more you experience early, the more you grow early. Jifunze kufanya uwekezaji ungali bado umri unaruhusu, ili ujifunze sana, ukosee sana, ufeli na kusimama na kujenga misuli na stamina za kuyakabili maisha yako na kutengeneza kesho iliyo bora yenye mwelekeo mzuri na wa maana sana. Ukifanya mambo 7, utakuja kufanikiwa sana kwenye maisha yako na utakuja kunishukuru baadaye. Niambie kwenye comment pointi gani umeipenda zaidi, na je, ujumbe gani, nani ambaye ungependa apate ujumbe huu? Mpelekee ujumbe huu rafiki yako, share kwa wengine, lakini pia utunze ujumbe huu kwa ajili ya kujikumbusha zaidi. Lakini pia usisahau kunifollow ili uendelee kupata masomo mengi zaidi ya uchumi na fedha. Jina langu naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha aliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Learn more, more and live a great life. Thank you. See you next time.